Tunaendelea na Sema 2022 siku ya leo, ikiwa tumelizamia swala zima la gharama ya maisha, mfumuko wa bei za bidhaa, uchumi unayumba, hali hairidhishi, watu wana wasiwasi, kila mtu ako mbioni, mwingine anatafuta mafuta, mwingine anatafuta angalau senti akaweze kununua mkate na unga ambao ameshindwa kununua kwa sababu bei sio kama ile ya juzi na jana. Tuelekee katika maeneo ya Makueni tusikie wanasemaje, wanasema maeneo yale.
Naam, asante sana na kupata kwa njia mufti kabisa nikiwa hapa kaunti ya Makueni, na leo kama ilivyo mada yetu tunazungumzia kupanda kwa gharama ya maisha humu nchini. Wakenya wamelia katika maeneo mbalimbali kuhusiana na kupanda kwa bei ya bidhaa, na leo tunataka tuzungumze moja kwa moja na wakazi wa kaunti ya Makueni watuelezee. Utaanza na jina, utatuelezea hii hali ya kupanda kwa gharama ya maisha imekuathiri vipi kama mkazi wa kaunti ya Makueni.
Unajua kazi yetu ni kutegemea mafuta, so wengi wamesimamisha kazi, motorbikes zimesimama, hata kuna zingine ambazo ni za mkopo zimechukuliwa na makampuni sababu asilipwi. Mpaka sisi kama group tukapikia wakati tukaona ni vizuri tuwe na harambee, labda tupatie hawa wamenyang'anywa motorbike, tumbai tununue kama motorbike 10 za kikundi, ndio tuwape wao wakilipa kikundi, sababu tukipata msimu kama huu sisi hatutakuwa tunawasumbua, kwa tunaelewa tuko wakati gani.
Hakuna customers, kwa hivyo tumeathirika kifamilia, hatuna chochote cha kupelekea watoto nyumbani, na sisi ndio tegemeo katika boma. Kwa hivyo tuna shida kama wakazi wa Makueni, tunahitaji serikali iweze kuingilia, tuweze kuona kana kwamba tunaweza saidika kimaisha.
Gharama ya maisha, kila kitu inapanda kila kuchao. Ukienda unakuta kitu imepanda karibu times 2. Hapo mbeleni corona haijaja. Nimekuwa nafanya kazi napata 1500, 1200 na sasa hata 100 inapotea. Inanibidi nielekee dukani, niende kukopa. Madeni imenisiti. Kwa hivyo sasa nalalamikia serikali at least ifungue hiyo gharama ya maisha imeenda juu namna hiyo, kwa sababu hata tukiendelea namna hiyo, kulingana na venye ninaona, kila shughuli itakuja kusimama.
Asante. Umeweza kusikia maoni ya wakazi wa kaunti ya Makueni, wanasema kwamba gharama ya maisha imeendelea kupanda, na wanasema kwamba kinachowashangaza zaidi ni kuona wanasiasa wakiendelea kujipigia debe katika maeneo mbalimbali humu nchini, wakiwa wazungumzi masuala ambayo wanawafinya Wakenya, na hapa wanasema bei ya mafuta kupanda, bei ya bidhaa muhimu kama vile sukari, maziwa na hata unga ambao wanategemea kila siku. Kwa hivyo wanasema wanataka waone serikali itachukua hatua gani kujaribu kupunguza bei ya bidhaa muhimu. Kwa hivyo sina la ziada kutoka hapa kaunti ya Makueni, nikurudisha moja kwa moja hadi studio. Mimi ni Michael Mutinda.
Naam, asante Michael Mutinda. Tuelekee katika maeneo ya pwani, hususan eneo la Taita Taveta, ili tusikie wakazi wanasemaje kuhusiana na hali halisi ya gharama ya maisha.
Mfumuko wa bei wa bidhaa na kuongezeka kwa gharama ya maisha imekuwa tu mojawapo ya changamoto kwa wananchi wengi katika nchi hii ya Kenya. Hii leo tumepata tu fursa ya kuweza kutangamana na wakazi na wenyeji wa kijiji hiki cha Mata, wanieleze tu, je, wameathirika kivipi kwa kupanda kwa bei na kuongezeka kwa gharama ya maisha, na haswa huku mashinani ni changamoto zipi ambazo wanazipitia kama wanakijiji wa eneo hili?
Kwanza nikianza na mafuta, hata vile vitu vilikuwa bado hatukuwa tunajua kama vinaweza panda, kama sabuni, yani vitu vile vidogo vidogo vyote vimepanda. Yani tukiangalia tunafanya kazi, tunarauka kila asubuhi tukifanya kazi, madeni tumerundika, yani hata tumeshindwa tutapitia wapi.
Tuchukue kwa mfano mafuta ya mboga yale tulikuwa mwananchi wa chini alikuwa ananunua ya kupima shilingi 70, sasa ime triple, imekuwa mara tatu zaidi. Nusu lita ya mafuta inakuwa 200. Sasa mwananchi wa chini ambaye kipato chake pengine kwa siku ni shilingi 300 inamuya vigumu kukimu mahitaji yake.
Wengi wao wanasisitiza kwamba kupanda kwa bei ya mafuta ndio imepelekea kupanda kwa bei ya bidhaa nyingi tu katika maeneo tofauti, na hivyo basi wametaka tu iwapo basi bei ya mafuta ya petroli itaweza kushuka, basi huenda pia gharama ya maisha ikakuwa afueni kwao.
Watushushie bili kidogo, kwa sababu petroli yenyewe hakuna, tunaenda tukitafuta hakuna, angalau tupate usafiri. Haya ni tukitoka tukisema tunaenda kununua, uende kununua mboga. Mboga sasa mboga kuna hata 20. Unakuta mboga kule na familia ni ya shilingi 100.
Sasa sisi tutaenda wapi wananchi?
Tunateseka sana kwa sababu kweli kabisa tunateseka hizo vitu kuzipata, kwa sababu hata wale wako na maduka huku manyumbani mwao wakienda kuleta pale tauni, lazima uchumi huwe juu, kwa sababu pia mafuta na yenyewe imekuwa juu. Lazima mtu aongezee ili apate kakitu hapo ndani, na kakitu kale atakapata ndani si ajabu shilingi 5 ndo atapata hapo. Kwa hivyo tunaomba sana rahisi hizo vitu angalau zishuke chini, kwa sababu sisi wanyonge huku chini tunaumia.
Kwa sasa wito umetolewa tu kwa serikali kuu pamoja na washikadau wanaohusika na maswala ya uchumi kuweza kuhakikisha kwamba tu bei ya bidhaa imeweza kupunguzwa, kuweza kuhakikisha tu kwamba mwananchi anaweza kupata afueni haswa huku mashinani. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kijiji hiki cha Mata hapa Taveta, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Keith Simiyu.
Na maoni ya Makueni, maoni ya Taita Taveta yameoana. Je, maoni ya watu wa Kirinyaga yanatofautiana?
Gharama ya maisha imekuwa juu sana sana Kirinyaga. Sisi kama wakulima wa mkunga tumeona mambo imekuwa imeathiriwa na gharama ya maisha vyenye iko. Kwanza bei ya mkunga wakulima waliahidiwa watakula kitu, lakini bado huwa wanangojea maji, ndio hiyo hawapati. Sasa tungeomba serikali tu iangalilie hiyo maneno juu sasa gharama, ukiona vitu kama mafuta, petroli, diesel hakuna. Wakilima kule kwa mashamba hata zinaozea huko.
Maisha Kirinyaga kwanza, Kirinyaga iko na shinda. Zamani Kirinyaga ndiyo ilikuwa inafidi wa Kenya yote ya chakula. Sasa hii maisha iko ngumu because bei ya mbolea iko juu. Wala tunatumia petroli kwa irrigation, hakuna petroli. Tunatumia lori kubeba diesel, kubeba mzigo kutoka mpaka Nairobi. Mzigo inaozea kwa nyanya na mboga zinaozea kwa shamba sababu malori imesimama, hakuna mafuta, kila mahali huku ni shinda. Saa hii mashinda iko mingi sana Kirinyaga. Hata bei ya chakula ukiingia kwa supermarket kama Kerugoya Town tuko na Magunando na tuko na ile ingine Clean Self. Ukienda huko bei ya chakula iko juu. Maisha ni ngumu sana.
Tunalima mchele, tunalima mandizi, tunalima nyanya na sana sana tunatumia mafuta ya taa kutayarisha mashamba yetu. Kwa hivyo ni kusema sisi tumeangamia kwa sababu saa hii hakuna mafuta. Kukosa petroli bado ni shida. Ukiathiri mwananchi wa kawaida itakuwa bado hata insecurity katika Kenya ama katika Kirinyaga bado ni shida kwetu.
Mji ya Kerugoya hii maisha iko juu sana, kila kitu iko juu, unga, ukienda kwa mafuta ya kupika, mafuta ndio ya petroli pia bado iko juu. Hata serikali inasema oh, sasa wananchi kulia kulia kila siku na wakati wamekuwa tu wakipanga laini bila mafuta. Hii serikali lazima inastahili ishughulikie wananchi, kwa maana tuliwachagua ndio waweze kuwashughulikia na ndio waweze bado kuwahudumia.
Naam, so Dr. Rashid, umeweza kusikia ikiwa Kirinyaga wanalia, wanasema chakula kipo, lakini usafiri wa kutoa vyakula vile kutoka shambani kuja katika wateja inakuwa ni balaa. Kwa hivyo vyakula vinaozea mashambani.
Sema kinapo tutakuwa tunachukua kauli zetu. Kwanza niweze kuwashukuru, maanake sio rahisi kwamba bado maisha magumu, bado hali ni ngumu, lakini mkamchukua muda kuitikia wito na kuja studioni kuzungumzia hali halisi. Kwa kweli mmefungua macho wengi na mmetupa hali halisi ya mambo yanavyokuwa. Kwa kumalizia tu, kila mtu kauli yake ya mwisho kwa Linet. Kwa kumalizia tu, ushauri wako na kauli yako kwa dakika moja ni upi?
Mimi kenye ningewaambia, mkuje kwa kijiji pia mtembee, musikie maoni za watu. Juu kilio yangu sio kilio ya mwingine pia. Mteremke kwa kijiji, muulize kila mtu shida yenye anapitia, ndio mjue watu wanapitia shida mingi. Kwa hivyo baba yetu Raila na Uhuru akuye atoke nje aone vile atasaidia wananchi. Asanteni Rashid.
Sema kitu, nasema hii ni mfano tu, watu watembee muone jinsi wananchi wanataabika. Hanif,
Naam.
wasemaje?
Mimi ningesema serikali saizi ikiweza iachane na mambo ya siasa, ione hii hali tuko naye. Akiwa Raila, Uhuru na Ruto Wote wakuje pamoja, waweke utofauti yao kando. Manake kesho hatujui nani ndo atashika kiti. Kila mtu anajua venye atapiga kura. Saa wote tu wakae chini, waelewane, watuhurumie sisi raia. Kama ni mafuta wamefunga, hiyo petroli waifungue ipatikane, ili hizi bidhaa zirudi chini.
Sema kitu ushauri wake, tofauti za kisiasa kando, viongozi wote waje pamoja kuangalia swala zima la mwananchi anayetaabika. Mamangu.
Mimi hapa nalilia tu, bado sina maneno mengine ile nitasema, bado nitalilia tu serikali, tafadhali, bado sisi tunalia, wawache kukimbilia siasa na wale sisi tuko tunalia, hawajue vile tunaweza kula kwanza ndio wakimbilie siasa hiyo. Kwa hivyo kama bado wanaendelea hivi, hakuna mwenye ataenda kupanga laini kwa siasa ati anaenda kupiga kura. Watu wote watakataa. Sasa nani atachukua hiyo kitu kama watu wote wamekataa? Ndio bado nalilia tu, wasikize sisi tafadhali. Hiyo tu peke yake, sina maneno.
Mimi maoni yangu ni narudisha kwa serikali. Serikali ya Uhuru, wakati tulikuchagua uliamua, ulitupea ahadi nyingi sana kutuboreshea maisha, lakini mahali tunaenda tunaona unatuangamiza. Tunakuomba tafadhali tuangalie.
Mimi yangu ni kuomba serikali, president wetu Uhuru na baba wetu Raila, tafadhalini mtuone vile mnaweza kutusaidia. Ni hayo.
Naam, ndio kauli zao Rashid, lakini kuna mmoja hapa anasema, Rashid, maisha yamekuwa magumu sana, hatujui ya kesho, japo ya leo yametulemea. Huyu ni Steven kutoka Mombasa.
Na mmoja anasema kwamba Rashidi, huyo mama wa kuuza chapati na muunga mkono, ndio watu husema japo marehemu Rais Moi watu walikuwa wanamuita kwa mabano dikteta, lakini hii bei ya bidhaa alihakikisha iko sawa kote nchini, lakini baada ya biashara huru kutokea, sisi wachochole ndio tunaumia. Ni Salsia kutoka Tasia, Embakasi Mashariki.
Mjumbe zimekuwa nyingi, labda nianze kusoma mbili tatu.
Mmoja anasema hii inasema Rashidi yetu wa siasa ndio hali tunaiona hivi sasa nchini. Wale viongozi walioshindwa kuyatimiza majukumu yao kwa wananchi wanaweza porojo ile hali, watuambie nini wamefanya cha msingi. Tuache siasa kwa sasa hivi, tuangalie Mkenya anayetaabika. Tutaki kujua mirengo wala vyama, hali ni mbaya.
Mwingine hapa anasema, hai Lulu, ni Wini kutoka Malindi. Hali ya gharama ya maisha imetuathiri sana upande wa chakula, hata embe tulikuwa tunanunua kwa shilingi 5, saa hii tunanunua kwa shilingi 20.
Moja kusema ukweli, hali ya uchumi imekuwa ngumu. Ni Crispina Sadams anasema serikali inafaa kushughulikia hii hali kwa haraka, waweze kuiahirisha miradi mingi kwa sasa ili hela zilizoko zitumiwe kupunguza bei ya chakula na mafuta ya petroli.
Mwingine hapa anasema maisha yamebadilika mno, hata mimi sijala siku 3 kutokana na hali ngumu. Huyu ni M Aisha.
Na kuna mmoja Lulu ana maoni, anasema nchi yetu ina Rais Uhuru Muigai Kenyatta, nchi yetu ina naibu wa rais William Samoei, nchi yetu inaye aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga. Hawa ni viongozi, watatue hili swala, wakishamaliza warudi katika siasa.
Naam, kuna mmoja hapa amenikumbusha, unajua Rashid na wauzaji hapa ndani ya studio mtakubaliana nami kwamba viazi pia vimepotea.
Yeah.
Na sijui ni shida gani ipo, ila hamna viazi.
Maziwa pia yaonekana.
Na mwanasema Rashid, siku nyingine mniite Sema 2022. Mimi nauza viazi bucket moja sahi ni shilingi 900, viazi hakuna.
Hali ngumu kwa kweli, wafanyi biashara wengi tu ambao wamejitokeza kuzungumzia masuala haya ya biashara. Na maoni ni mseto, anasema japo kwamba tunalia mafuta, inafaa tujiulize kwa nini mnunuzi analia na kwa nini mkulima afaidiki. Bei ya bidhaa inaharibika kwa matapeli wenye wananunua kwa mkulima bei mbaya na kuuzia mamboga juu sana. Hiyo ndio shida kubwa Kenya. Mmoja anamalizia kwa kusikitisha, anasema kesho mkiona watu wameanza kushika vipanga, kesho mkiona watu wameanza kuwa makahaba, kesho mkiona watu wanaanza kula madawa ya kulevya, msianze misako yenu, maana nyinyi mnasukuma wananchi kuelekea hapo.
Kuna mmoja hapa anasema Rashid na Lulu, please, watu wa hoteli sisi kazi iliisha, kwa hivi sasa tunafanya kazi zisizo nzuri. Sitaweza kusema ni kazi gani, but Hali imekuwa ngumu, Rashid.
Seme kitu kwa kweli, kufikia hapo sisi tunaweza kushukuru sana wale wote ambao wameweza kuchangia mjadala huu wa leo kutoka maeneo tofauti tofauti ya nchi ya Kenya. Washukuru wafanyabiashara ambao wamefika hapa studioni, ambayo yuko hapa. Kuna mtu alinipa falsafa moja alikuwa na idhani kitambo ni ya mzaa, lakini na walisia alikuja akaniambia akiingia Nairobi wakati wa nyuma, mimi nikiingia Nairobi kwa ananifundisha kwamba alikuwa akitembea barabarani Nairobi lazima ukitembea uwe makini. Shako msema tusi, kwa sababu alikuwa usipokuwa makini uende ukakanyaga. Shako msema tusi kinyesi, kwa sababu watu mjini Nairobi walikuwa kwa tukasema kwamba kuna uchafu. Haukuwa ni uchafu, ilikuwa lishe bora. Sasa hivi unaweza tembea Nairobi ukatembea ukaimaliza usikanyage, si kwamba kuna usafi, watu wa wale wakashiba. Licheka wakati huo, lakini ukifikiria kwa makini anamaanisha serikali za nyuma mambo yote Mkenya anapewa kipaumbele kwa kula vizuri, asukume gurudumu la maisha. Hivi sasa yatafute Nairobi uyaone, kwa sababu hakuna anayekula akashiba. Ni falsafa ya kwamba tuishi kuhakikisha kwamba nguvu za kiongozi zinaanzia hapa. Akishiba akiwa na afya njema atakupa unachokihitaji. Asiposhiba, asipokuwa na afya njema, huwezi kipata unachokihitaji. Naitwa Rashid Abdalla, kwa hapo tunamalizia Sema 2022.
Kwa heri mtazamaji.
Because we must be honest enough. We are saying government needs to raise taxes for us to be able to offer the services and goods.